A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu watazamaji wa Bichamu OnlineTV, leo tuko Mabwepande huku kwenye msiba wa shekhe wetu Sheikh Taha, na huyu ni kijana wake. Unaitwa nani Sheikh?
Omari Hassan Taha
Omar Hassan Taha. Omar Hassan Taha. Sheikh Taha ni nani yako?
ni baba yangu mzazi.
Sheikh Taha ni baba yake mzazi. Sheikh Taha, kwa sasa hivi uko wapi wewe?
Taha kwa sasa hivi ni marhumu.
Wewe uko wapi sasa hivi unafanya nini?
Mimi sasa hivi nipo Madrasatu Shamsul Maarifi Tanga.
Shamsul Maarif eh? Mashaallah. Shekhe huyu sasa hivi kijana wa shekhe yuko Shamsul Maarif kwa Sheikh Samir kule anasoma dini na mashaallah. Na imekuwa ni faraja kwa sababu mtoto anasoma kule, lakini baadaye kuna kituo kikubwa kakiacha hapa baba yake. Ndugu mtazamaji, ungana na huyu kijana kuhakikisha kwamba hiki kituo kinaendelea kinamaliziwa kama hivi. Allah atakulipa. Shekhe wangu, unasema unamzungumziaje babako?
Baba yangu kiukweli ni mtu ambaye alijitolea kunisomesha.
Naam. Mashaallah, mashaallah.
Alijitolea kunisomesha ijapokuwa
Naam.
kuna changamoto nyingi, ijapokuwa lakini mzee alinipambania, na kauli yake kubwa aliyokuwa ananiambia kwamba wewe soma, mimi madamu nipo hai nitakusomesha mpaka mwisho wa umri wangu.
Naam, hiyo ni kawaida kwa Naam.
Kwa hiyo wewe usiache kusoma, madamu umeamua kusoma, soma.
Mashaallah, mashaallah.
Ndio hiyo kauli yake ilikuwa mara kwa mara anapenda kuniambia soma.
Kwa mara kwa mara. Elimu ya sekula umesoma mpaka kiasi gani tuseme?
Nimesoma mpaka form 4.
Form 4. Barakallahu fik. Kwa sasa hivi kwa Shamsul Maarif, si ndio?
Ndio.
Barakallahu. Endelea ndugu yangu, soma kwa sababu kituo hiki kinakusubiri. Na kuomba samaha tu mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali, kijana wako huyu ameachwa na Sheikh Taha na ni kijana ambaye anasoma kwa Sheikh Samir, na kuomba mzee wetu muangalie kwa jicho la huruma, na baba yake kamwachia kituo kikubwa tu hapa, lakini kinahitaji wewe, unajua watu wengi wa kuzungumza nao, lakini huyu kijana inshallah tuwe naye. Sheikh, ikitokea labda ukakutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, unaweza ukamwambia nini kwa mazingira yako sasa hivi? Imetokea pop umekutana naye, unaweza ukamweleza nini changamoto yako ambayo ulikuwa nayo
Kwa changamoto
kwa mazingira yako ya kusoma ya nini, yani yote kwa ujumla?
kwa upande namba moja kabisa, kwanza nitatamani kumwambia ndoto ambayo ameiacha mzee wangu, maana hii ni ndoto yake ya muda mrefu sana.
Ameacha mzee. Mashallah.
Maana kiwanja amekitoa wakfu,
Ndio. Kwa hiyo kiwanja kiko cha kwenu, cha kwake.
kiwanja kilikuwa chake, akaamua kukitoa wakfu.
Allahu akbar.
Ni muda mrefu sana, ni muda mrefu sana tokea kimetolewa wakfu, na kabla ya kupigwa bati nako ni muda mrefu sana.
Na ile madrasa ni ya kwake.
Ile ya nyuma, ile madrasa ni ya kwake, na hapo ndo mimi nilipoanzia kusoma.
Ile madrasa ulipoanzia kusoma dini. Mashaallah.
Nilipoanzia kusoma dini. Kwa hiyo cha kwanza, ndoto ya mzee kwanza itimie,
Ndio. Ndio. Kwa hiyo unamwambia mama, ungekutana naye, ungemwambia kwamba akusaidie ikiwezekana.
ndio
Basi akusaidie hata kumalizia hii nyumba ya Mwenyezi Mungu, ndoto ya mzee.
aimalizie. Maana ndoto ya mzee sio kumalizia tu msikiti, kuna na madrasa, na alikuwa na plani ya kujenga choo, bado msikiti hauna choo.
Yaani tuseme ujenzi kwa ujumla.
Ujenzi kwa ujumla.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Basi mimi nafikiri nisikuchoshe kwa sababu tulitaka kujua fikra zako na watazamaji waweze kuona mtoto wa marehemu Sheikh wetu Sheikh Taha, Allahu yarhamuhu. Wa ila huna, mimi ni mtangazaji wako Sheikh Mubarak Hamza Bicham. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.